Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV bwana, hapa tuko na mmoja kati ya wanachama hai wa Chadema, Bob Chacha Wangwe. Bwana Bob, mambo vipi?
Safi kabisa, niko bie.
Uko vizuri? Bwana, naona shangwe limekuwa kubwa mara baada ya uchaguzi huu.
Shangwe kama ambavyo naliona sio kwangu tu, ni kwa umma. Naamini hata mikoani na kwingineko watu ambao walikuwa wanahitajika leo wameweza kuwa viongozi. Kwa hiyo naamini kwamba tunayo furaha kubwa kwamba tunaenda kuanza ukurasa mpya kwa ajili ya ujenzi wa chama chetu.
Okay. Bwana, hii ambayo watu wameionyesha inaleta ishara gani na picha kwa Chadema ambayo inaenda kuwa mpya chini ya mwenyekiti Freeman Aikaeli, chini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu?
Ishara ni kwamba huu ndio ulikuwa uongozi wa wananchi ambao ulikuwa unahitajika. Ingekuwa wameshinda wengine, usingeona watu wanajisumbua kama hivi, tunanyeshewa. Ni kwa sababu tulitarajia kwamba hawa ni watu ambao wanaweza kutufaa. Kwa hiyo tunayo furaha na tunaamini kwamba wapenda haki, wana demokrasia, wana Chadema na wasiokuwa wana Chadema, ushindi huu ni wa furaha kwao.
Unahisi inaenda kuwa ni Chadema ya namna gani hasa, kwa namna ambavyo unamfahamu Mheshimiwa Tundu Lissu na kwa namna ambavyo umeendelea kumpigia debe pia hata katika mitandao ya kijamii?
Kwa kweli hatuwezi kufahamu kwa sababu mwaka 1992 wakati chama chetu kinaanzishwa, Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa mmoja kati ya waasisi na amekuwa katika kamati ya utendaji na amekuwa kiongozi wa vijana mpaka mwaka 2004 ambapo alichukua uongozi na kuleta mambo mapya, pamoja na kwamba alikuwa kwenye chama ambacho pengine hakikuwa na ubunifu ambao ulikuwepo. Kwa hiyo tunaamini viongozi hao wapya waliochaguliwa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Mheshimiwa John Heche, watakuja na mbinu mpya za mapambano kulingana na mazingira ya kisiasa tulionayo.
Mheshimiwa Mbowe tumeona amepost katika ukurasa wake wa Twitter akikubali matokeo haya na kumtakia kila laheri Mheshimiwa Tundu Lissu. Hii inaweza ikawa ina picha gani kuelekea katika Chadema ambayo watu wanaimba Stronger Together?
Picha yake ni kwamba ni mwanademokrasia, amekuwa na mchango mkubwa kwenye demokrasia yetu, na kitendo alichokifanya tumeona hata kwenye uchaguzi umekuwa huru na haki, kila mtu ameona. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ni mwanademokrasia na sisi tutaendelea kumpa heshima yake anayostahili.
Bwana, endelea kufurahia na wananchi kwa kile ambacho
Asante sana, asante sana.